Serikali ya kaunti ya Lamu inalenga kununua gari la ambulensi ili kutoa huduma kwenye kituo cha dharura kilichojengwa na shirika la WWF eneo la Hindi. Kumradhi. Hatua hiyo kuwezesha kuwahudumia waathiriwa kwa haraka wakati wa majanga, mbali na kuwahudumia akina mama wajawazito wanapotoka kujifungua. Rahma Rashid anaarifu.
Ya afya inatazamiwa kuimarika pakubwa kaunti ya Lamu baada ya ufunguzi wa jengo la dharura ambalo liliweza kujengwa na shirika la WWF. Jengo hili ambalo limejengwa kwenye ardhi yenye ekari 2 iliyotolewa na serikali ya kaunti ya Lamu linalenga kuokoa majanga yote, kwani mawasiliano yote ya majanga yataweza kuelekezwa katika jengo hili: majanga ya moto, majanga ya ukame, majanga ya mafuriko. Lengo kuu na kwamba wale ambao wanaathirika wanapata kusaidiwa kwa haraka.
For many years tumepata majanga and our response may have caused loss of property and loss of lives. And in particular, response ambayo tumekuwa tukifanya upande wa bahari. Pia on the mainland, some of the responses that we have had may not have been timely, therefore causing loss of life or loss of property.
Kwa hivyo lengo la hiki kituo ni kuprofessionalize response yetu kwa emergencies. Just about 3 days ago kuna mama alipata taabu pale Barigoni. Sisi medical team tukija kujua, mimi nimepigiwa na MCA, mgonjwa amefika hapa, yuenda yuafika jeti pale, ambapo yani ingekuwa simu imepigwa, sisi tuna system ya response ambayo yani mgonjwa atapata huduma kwa haraka na very very efficient.
Katika nchi yetu ya Kenya mzima, kila county iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba disasters ama emergencies zimekuwa managed katika county level kwa njia ambayo iko efficient na timely. Ile ambayo inakuwa ngumu zaidi ndio inaweza kuwa escalated kwenda upande wa National Disaster Operations Center ambayo inashughulikia yale majanga makuu ya nchi.
Nani atakayekupa ardhi siku hizi? Imetuchukua miaka 4.5 kutafuta ardhi tukaikosa, tukapewa hapa. WWF akasema hatujachelewa, tuendelee. Kwa hiyo bwana governor, wewe ni wa pili county government na county government yako, kwamba tuwashukuru sana kwa kuweza kutupatia ardhi kujenga hichi kifaa. Hichi kituo kilichoko hapa. The idea is wakati kukitokea na majanga, na ndugu zangu wa security wanaelewa, lazima kuwe na coordination body. Lazima kuwe na mahali central watu wote wanakutana, ili ukitaka habari ya data ni watu wangapi wameathirika, ni njia gani imefanyika, iwe waweza kwenda kuzipata. Na katika kisheria ni national government na county government.
Majanga kama moto, majanga kama kukitokea aksidenti ya magari, ya mabodaboda, aksidenti za boti kuzama, pia ikiwa kuna uhitaji wa dharura wa huduma za afya. Na mimi nataka kutangaza hapa katika kituo hichi, mimi nitaweka ambulance moja ikae hapa masaa 24 ili kukiwa na uhitaji, kuna mama ajifungua na hawezi kufika, tafadhalini mtupigie simu.
Shirika la Msalaba Mwekundu ambalo limeweza kusimamia jengo hili hadi kukamilika limepongeza juhudi za kaunti kutoa ardhi kwa jengo hili, kwani hapo awali majanga yanapotokea mashirika yamekuwa yakitoa misaada mbalimbali pengine kwa walengwa wa moja, huku wengi tu ambao ni waathirika wakikosa usaidizi. Lakini kutokana na kujengwa kwa jengo hili, hususan akina mama wajawazito maeneo ya Barigoni, maeneo ndani ya msitu wa Boni, wataweza kuwasiliana kwa haraka na wataweza kupata usaidizi, kwani vitengo mbalimbali vimeweza kujumuishwa, wanajeshi kadhalika, serikali ya kaunti ya Lamu kuona kwamba huduma za kimsingi zinatolewa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.